Uchumi wetu. Ndugu wananchi, jitihada kubwa imefanywa na serikali katika kuimarisha sekta ya kilimo kwa lengo la kuhakikisha kuwa uhakika wa chakula na lishe unakuwepo. Serikali imeendelea kutoa ruzuku kwa asilimia 75 kwa wakulima ya gharama za pembejeo za kilimo na huduma za matrekta kwa ujumla kwa Unguja na Pemba. Katika msimu wa kilimo mwaka 2015-16 tayari tani 750 za mbolea na lita 15,000 za dawa ya kuulia magugu zimenunuliwa kwa lengo la kuwapa wakulima ili wakiimarishe kilimo. Kuhusu kilimo cha mpunga umwagiliaji maji, serikali imekamilisha awamu ya kwanza ya utekelezaji wa mpango wa ujenzi wa miundombinu ya umwagiliaji maji ambao ukimalizika utaongeza uzalishaji wa mpunga kutoka kiwango cha sasa cha wastani ya tani 30,000 kwa mwaka hadi kufikia tani 45,000 kwa mwaka. Shughuli za utafiti katika taasisi ya kilimo Kizimbani nazo zinaimarishwa. Na kuhusu chuo cha kilimo cha Kizimbani, jumla ya wahitimu 93 wamemaliza masomo ya stashahada na cheti kwa mwaka 2015, na tunatarajia wahitimu hawa wataajiriwa ili kuongeza nguvu katika shughuli za ugani na ufugaji. Kwa upande wa uendelezaji wa maliasili, serikali inaendelea kusimamia ulinzi na udhibiti wa misitu yetu ikiwemo msitu mkuu wa Jozani kwa Unguja na msitu mkuu wa Ngezi kwa Pemba, pamoja na misitu mingine ya asili kwa kushirikiana na wananchi. Juhudi zinaendelea kufanywa kuwahamasisha wananchi juu ya ufugaji wa nyuki wa kisasa. Ndugu wananchi, juhudi zilizofanywa katika kuendeleza sekta ya uvuvi katika mwaka 2015 kwamba kiwango cha samaki waliovuliwa kilifikia tani 31,439 na samaki hao waligharimu jumla shilingi bilioni 123.80 ikilinganishwa na tani 30,000 zilizovunwa mwaka 2014 zenye thamani ya shilingi bilioni 116.3. Ongezeko hili ni sawa na asilimia 6. Uzalishaji wa zao la mwani nao umeongezeka kutoka tani 13,301 mwaka 2014 hadi kufikia tani 15,076 mwaka 2015. Ongezeko hili ni sawa na asilimia 13. Hivi karibuni serikali inatarajia kuanza utekelezaji wa ujenzi wa kituo cha kuzalisha vifaranga vya samaki huko Betras kwa ufadhili wa shirika la maendeleo ya Korea, yani KOICA. Kadhalika, serikali imetiliana saini makubaliano ya awali na kampuni ya Hydro kutoka Sri Lanka ambayo itawekeza katika kiwanda cha kutengenezea boti zenye urefu wa mita 6 na mita 9 kwa ajili ya wavuvi wadogo wadogo na mita 18 zitakazofikia bahari kuu. Vile vile kampuni hiyo itaweka mitambo ya kusindika samaki na mazao mengine ya bahari. Kadhalika, serikali inategemea kuanzisha mradi wa ujenzi wa diko la kisasa huko Malindi katika mwezi wa Novemba mwaka huu. Mradi huu unafadhiliwa na serikali ya Japan na unategemea kugharimu dola za Kimarekani milioni 9.3 na unatarajiwa kumalizika katika kipindi cha miaka miwili ijayo. Madhumuni makubwa ya mradi huu ni kuwawezesha watumiaji wa diko la Malindi kuuza na kununua samaki wao wakiwa katika kiwango bora, kuongezea tija wavuvi, wachuuzi, madalali na wafanyabiashara wadogo wadogo wa diko hilo la Malindi, pamoja na kuweka mazingira mazuri ya kuweka vyombo vya uvuvi baharini. Ndugu wananchi, kuhusu sekta ya ufugaji, juhudi kubwa zimefanywa ya kuendeleza wafugaji wetu kupitia programu mbalimbali. Juhudi hizo zimeleta hamasa kubwa katika ufugaji wa kisasa na kuongeza idadi ya wafugaji wa ng'ombe na mbuzi wa maziwa kutoka wafugaji 9795 mwaka 2014 hadi kufikia wafugaji 10,082 mwaka 2015, na ongezeko hili ni sawa na asilimia 2.9. Juhudi hizi zimepelekea kuwepo ongezeko kubwa la uzalishaji wa nyama na maziwa. Kwa lengo la kuendeleza wafugaji, jumla ya wafugaji 16,819 walitembelewa na kupata mafunzo ya kitaalamu na ufugaji bora wa ng'ombe, mbuzi, kuku na mifugo mingine. Idadi hiyo ni sawa na asilimia 84 ya lengo la kuwafikia wafugaji 20,000. Vile vile wawekezaji wa ndani wameshajishwa ili wawekeze katika vikundi vidogo vidogo vya kuongeza thamani bidhaa za mifugo.
Aidha, katika lengo la kukabiliana na maradhi mbalimbali ya mifugo, serikali inaendelea kuziimarisha huduma za uchunguzi wa maradhi ya mifugo kwa kuongeza wataalamu, vifaa na kuimarisha miundombinu ya maabara huko Maruhubi, pamoja na kuendeleza ujenzi wa miundombinu ya mifugo ikiwemo vituo vya karantini na vituo vya uzalishaji. Ndugu wananchi, katika kukabiliana na changamoto za kimazingira, serikali imeandaa na kupitisha sheria mpya ya usimamizi wa mazingira namba 3 ya mwaka 2015. Lengo kuu la sheria hiyo ni kuimarisha uhifadhi wa mazingira nchini. Aidha, kupitia sheria hiyo, serikali imeanzisha mamlaka ya usimamizi wa mazingira, yani ZEMA, ili kushughulikia masuala muhimu yanayohusu mazingira na kuhakikisha kwamba kila mmoja wetu anazingatia masharti ya sheria ya mazingira. Jitihada zinaendelea kuchukuliwa na serikali kwa kushirikiana na washirika wa maendeleo katika kukabiliana na athari za mazingira pamoja na kuchukua hatua mbalimbali na hatua madhubuti za vitendo vya uharibifu wa mazingira vinavyosababishwa na shughuli za ujenzi, ukataji miti ovyo, utupaji taka ovyo hasa mifuko ya plastiki ngumu pamoja na vifaa vya kielektroniki. Katika kukabiliana na uharibifu huu wa mazingira, jumla ya mikoko milioni 50 inakusudiwa kupandwa katika hekta 20 katika maeneo 9 ya Unguja na Pemba ili kuhuisha maeneo yaliyokatwa mikoko mingi sana. Ndugu wananchi, kuhusu miundombinu katika mwaka 2015 serikali imekamilisha ujenzi wa barabara za lami ambazo ni barabara ya kutoka Konde hadi Wete yenye urefu wa kilomita 1 kilomita 15 na kutoka Wete hadi Konde yenye urefu huo huo wa kilomita 15. Ujenzi wa barabara za lami unaoendelea katika barabara ya Ole hadi Kengeja huko Pemba yenye urefu wa kilomita 35 umefika katika hatua nzuri za kilomita 14 katika awamu ya kwanza. Kwa barabara za Unguja, ujenzi unaendelea kwa barabara ya Jendele inayopitia Cheju hadi Unguja Kuu Kaibona yenye urefu wa kilomita 11.7 na barabara inatoka Koani hadi Jumbi yenye kilomita 6.3 na ile ya Mwanakoreko kuelekea Fuoni urefu wa kilomita 4, ujenzi wake umeanza hivi karibuni. Kadhalika, serikali inaendelea kufanya matengenezo makubwa barabara inayotoka Ole kuelekea Konde ambayo ujenzi wake unaanzia pale Meli Tano njia panda hadi Chwale huko Pemba ambayo tayari imefumuliwa yote na kutengenezwa. Hatua ya pili itaendelea kuanzia Chwale hadi Konde. Katika mwaka wa fedha 2015/16 serikali kwa upande wa Unguja ina lengo la kujenga barabara ya Bububu kupitia Mahonda hadi Mkokotoni yenye urefu wa kilomita 30, barabara ya Matemwe Mbuyutende hadi Muyuni urefu wa kilomita 11.5 na barabara ya Pale Kiongole kilomita 5, Mkwajuni Kijini Mbuyutende ambayo tayari nimeitaja kabla, barabara ya Fuoni hadi Kombeni yenye urefu wa kilomita 7. Kwa upande wa Pemba itajengwa upya ile barabara maarufu kutoka Chake Chake kwenda Wete ya zamani kupitia Ziwani yenye urefu wa kilomita 22. Wito wangu kwa wananchi ni kuendelea kuzitumia barabara zetu hizi na kutoa ushirikiano mkubwa kwa serikali na wakandarasi wanaojenga barabara zetu hizi. Ndugu wananchi, kuhusu ujenzi wa bandari mpya Mpigaduri, serikali imekamilisha matayarisho yote ya bandari hiyo katika mwaka uliomalizika mwaka jana. Ujenzi wa bandari hiyo unategemewa kuanza katika robo ya kwanza ya mwaka huu, yani baada ya mwezi huu wa Januari na mwezi wa Machi. Aidha, katika mwaka 2015 serikali imejenga gati dogo katika kisiwa cha Tumbatu inayotarajiwa kumalizika Februari mwaka huu na ikikamilika matengenezo yake basi itaondosha matatizo ya wazee wetu ndugu zetu pale Tumbatu. Kadhalika vile vile tunajiandaa kufanya matengenezo jengo la abiria la bandari kuu ya pale Malindi. Katika azma ya kuimarisha usafiri wa barabarani, usafiri wa baharini, mtakumbuka kwamba tumekuwa tukishughulika kutengenezesha meli mpya, meli ambayo tumeipa jina la Mapinduzi namba 2. Meli hii imetengenezwa huko katika Jamhuri ya Korea, yani Korea Kusini, na kampuni ya Daewoo. Meli hii iliwasili hapa nchini tarehe 2 Disemba mwaka huu. Meli ya Mapinduzi 2 Ina uwezo wa kuchukua abiria 1200 na mizigo tani 200. Imeanza ratiba zake rasmi tarehe 8 Januari kwa safari ya kwenda Pemba, na juzi ilikwenda tena Pemba mara ya pili, na jana iliwasili asubuhi kuwaleta ndugu zetu kuja kusherehekea sherehe za Mapinduzi pamoja nasi. Hata hivyo, serikali imeamua kununua meli nyingine mpya ya mafuta badala ya sasa ya Ukombozi iliyopo. Ndugu wananchi, katika hatua za kuimarisha usafiri wa anga, serikali imechukua hatua madhubuti ya kukamilisha ujenzi wa jengo jipya la abiria katika kiwanja cha kimataifa cha Abeid Amani Karume. Katika mwaka 2015 tulikamilisha na kuzindua mradi wa ujenzi wa majengo ya ndege, maegesho ya ndege na njia ya kupitia ndege katika kiwanja hicho. Aidha, kiwanda cha ndege cha Pemba kimeimarishwa na juzi tu tumekimaliza kukiwekea taa na taa zenyewe za kisasa. Tarehe 7 Januari tulikizindua rasmi. Hatua inayofuata sasa ni ujenzi wa jengo jipya la abiria la kisasa huko Pemba, kuongeza urefu wa njia kurukia ndege na kutulia ndege kutoka urefu wa kilomita 1.5 hadi ifikie kilomita 2.5.